Kwa hiyo karne ya saba inasemwa ya kwamba ni karne ya giza, kwa sababu yote haya yanayojulikana leo yalikuwa hayajasemwa, yalikuwa hayajulikani, na vyombo vyote hivi tulivyovitaja kama vile darubini, x-ray, ultrasound na kadhalika na kadhalika, vyote vilikuwa bado havijavumbuliwa. Lakini mimi nasema ya kwamba karne ya saba ndiyo karne ya mwangaza, ndiyo karne ya ilmu, ndiyo karne ya nuru, ndiyo karne ya sayansi na teknolojia na teknohama yake. Karne ya 20 na 21 inayosemwa ya kwamba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, hii tumekwishawahi kuzungumza hapa, mtangazaji wangu, ndugu yangu Omar Salim, ya kwamba karne ya 20 na 21 inakuwa ni karne ya matumizi katika kuyatumia yale yaliyoelezwa katika karne ya saba. Mmoja katika mambo ambayo yaliyoelezwa katika karne ya saba ni hili jambo la kusema ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kumnyonyesha yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Hapa ndipo unapokuja kuona ukweli wa Qur'ani, usahihi wa Qur'ani, uthibiti wa Qur'ani. Na hapa pia unakuja kuona ya kwamba Qur'ani ni mwongozo uliokuwa sahihi kwa watu wote na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa haki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo hili lililoelezwa na Qur'ani katika karne ya saba katika sura ya pili aya 233 ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto na muda wa kunyonyeshwa yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Hakuna kitabu kingine chochote utakachoweza kuniletea ukanionyesha katika kitabu hicho cha dini yoyote ile kwamba jambo hili lilikwishawahi kuelezwa kabla ya Qur'ani haijaeleza. Na wala huwezi ukanieletea encyclopedia yoyote ukanionyesha ya kwamba jambo hili lilikwishasemwa katika encyclopedia fulani kabla ya Qur'ani, na wala huwezi ukaniambia ya kwamba jambo hili lilikuwa tayari limekwisha semwa na mwanasayansi fulani katika karne fulani katika nchi fulani kabla Qur'ani haijasema. Hakuna. Qur'ani inakuwa ndiyo kitabu cha kwanza kulisema jambo hili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa ndiye mwanadamu wa kwanza, anakuwa ndiye nabii wa kwanza na mtume wa kwanza kulisema jambo hili, na Uislamu inakuwa ndiyo dini ya kwanza. Hapa tunakuja kuona ya kwamba sheria za dini ya Kiislamu zinakuwa na manufaa hata kwa wale wasiokuwa Waislamu, hata kwa wale wasioukubali Uislamu, hata kwa wale wasioiamini Qur'ani, hata kwa wale wasiomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa sababu ebu angalia aya ilivyosema, walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa, na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Qur'ani haikusema hapa na wanawake wa Kiislamu waliozaa, haikusema hivyo. Qur'ani imesema na wanawake waliozaa, wawe wao ni Waislamu au sio Waislamu. Sharti lililotajwa hapa ni kubeba ujauzito, kisha mama akajifungua mwanawe, basi awe yeye ni Muislamu au si Muislamu, awe anaiamini Qur'ani au aiamini Qur'ani, awe anamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au amwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye amekuwa ni mwenye kubeba ujauzito akajifungua, anaingia moja kwa moja katika maelekezo haya, anaingia moja kwa moja katika mafundisho haya. Ndiyo maana tunasema ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho, Uislamu ni dini ambayo mafundisho yake yanakuwa na manufaa hata kwa wale pia wasiokuwa Waislamu. Hapa unakuja kuona ya kwamba Qur'ani ni muongozo kwa watu wote na ni muongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Na pia unakuja kuona ya kwamba yale yote yanayosemwa na wanasayansi, yanayosemwa na wagunduzi mbalimbali, kwamba Qur'ani ilikwisha yasema yote hayo kwa makarne mengi yaliyopita na kwa mpangilio uliokuwa sahihi usiokuwa na makosa ndani yake. Pia hapa wanajikuta pia wanasayansi na wagunduzi mbalimbali kwamba yote wanayoyasema Qur'ani ilishasema, na yote wanayoyasema ndiyo yale ambayo Qur'ani imeyasema. Kwa hiyo hapa wanajikuta wao wanaifuata Qur'ani bila ya kujijua wala kujielewa wala kujitambua, ya kwamba haya yote haya tunayoyavumbua, tunayoyagundua kupitia darubini zetu katika maabara zetu, kwamba tayari Qur'ani ilikwisha sema. Hapa wanaifuata Qur'ani bila ya kujijua wala kujielewa. Na hapa pia ni mahali ambapo watu wafahamu kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho hakipitwi na wakati, hakipitwi na muda, hakipitwi na zama, hakipitwi na mahali, hakipitwi na watu. Ni kitabu ambacho kinakuwa kiko mbele ya watu, mbele ya muda, mbele ya zama na mbele ya kila mahali, kwa sababu haya yote ambayo sasa hivi wanasayansi wanayasema ya kwamba, na madaktari wanayasema, wataalamu wa chakula na lishe wanayasema kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Qur'ani ilikwisha yasema haya yote tokea karne ya 7. Kwa hiyo wao wanayokuja kuyasema ni yale ambayo yalikwisha semwa na Qur'ani, na ndiyo maana wakafika mahali wakajikuta wao katika yale yao waliyoyasema pale mwanzo, kuanzia mwaka 1940 mpaka kufikia mwaka 1060 walipoendesha kampeni zao ya kwamba maziwa ya kopo eti ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Walipokuja kuujua ukweli huo, ikabidi yale yao wayaache na wayafuate yale yaliyosemwa katika karne ya 7 ambayo wao wanasema ndiyo karne ya giza. Kwa nini Qur'ani katika karne ya 7 ilikuja kusema ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto na muda wa kunyonyeshwa mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili? Kwa nini Qur'ani ilisema hivi? Hapa ndipo unapokuja kujua ya kwamba kitabu hiki Al-Qur'anul Karim ni kitabu ambacho kiko mbele ya sayansi, mbele ya wanasayansi. Qur'ani ilipokuja kusema maneno haya, pia ilikuwa Qur'ani imewathibitishia wanasayansi na wagunduzi wote na madaktari wote katika karne ya 7 ya kwamba hamtoweza ukafika wakati au muda au zama au watu au mahali wakaja wanasayansi hao au madaktari hao wakaweza kutengeneza maziwa, kumtengenezea mtoto maziwa hayo, na maziwa hayo yakawa yenye kumfaa yule mtoto. Jambo hili hamtoweza abadan abadan. Sasa huu hapa ndiyo usahihi wa Qur'ani.
Kwa hiyo hapa Qur'ani ilikuwa imewatangulia wanasayansi na kuitangulia ile sayansi ya kwamba jambo hili hamtoweza, hata zije zama gani, ziwe za sayansi na teknolojia na teknohama yake, iwe mwanadamu amepiga hatua zilizokuwa kubwa kuliko hizi tulizokuwa nazo za sayansi na teknolojia, hawatoweza kuweza kumtengenezea yule mtoto maziwa, maziwa hayo yakawa bora na yakawa yenye kumfaa yule mtoto katika kiwiliwili chake, hawatoweza. Maziwa yaliyokuwa bora kwa mtoto ni yale tu aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumbia yule mtoto, ambayo ndiyo maziwa ya mama yake, na muda unaotakiwa wa kitaalamu wa yule mtoto kunyonyeshwa maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Na ndiyo maana hapa sasa unakuja kukuta kampeni kubwa sasa zinaendeshwa dunia mzima na mataifa yote na serikali zote, likiwa jambo hilo limechukuliwa likaingizwa katika Umoja wa Mataifa, likapangiwa na tarehe maalumu, wiki maalumu na mwezi maalumu. Nchini Tanzania tunashuhudia waziri mwenye dhamana ya jambo hili, waziri wa afya, katika awamu zote 5 za serikali zetu tukufu, kwamba kila ikifika mpaka kufikia serikali hii ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Dr. Joseph Pombe Magufuli, tunashuhudia ya kwamba ikifika tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 kila mwaka, habari inakuwa ndiyo hiyo, maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonyesha mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Makongamano, semina, mikutano ya hadhara utakuta ya kwamba yanafanywa, vyombo vya habari, magazeti, maredio na matelevisheni, habari inakuwa ndiyo hiyo tu. Wataalamu wa mambo ya afya, madaktari, wanasiasa, wanauchumi, viongozi wa dini wanapanda katika majukwaa, wanalieleza jambo hili, maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonyeshwa mtoto maziwa ya mama yake miaka 2 kamili. Magari ya serikali utakuta yamebandikwa makaratasi, matangazo yanamuonyesha mama ameketi, amempakata mtoto wake, ametoa titi lake, anamnyonyesha. Ukipita katika majengo ya vituo vya afya, hospitali za wilaya, za mikoa, hospitali za serikali, za watu binafsi, utakuta huko yamebandikwa hizo picha.